Wa 23, ni ile mstari moja tu. Karibu.
Warumi sura 6 mstari wake wa 23, tunasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Tuketi. Wanatusomea ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Teme yenye tumetosha ndani inasema hivi: unatumikia mshahara gani? Unatumikia mshahara gani? Na kila mtu anajua mshahara yake. Unatumikia mshahara gani? Maandiko matakatifu, huyu ni Paulo. Paulo wakati alikuwa anaambia Warumi, hao Warumi ginzi waliishi namna ya kuishi. Unaona, amesema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Wakasema hivi, akawaambia kwa maana walikuwa wanatumikia Mungu, lakini wakati wanatumikia Mungu kuko wenye walikuwa wanatenda dhambi. Akaendelea kuwaonya, anawaambia mshahara wa dhambi ni mauti. Hasa tuko hapa, nao walikuwa wanaketi ginzi tunaikara, kwa sababu walikuwa nao ni wanadamu. Akawaambia maneno, mshahara wa dhambi ni mauti. Akasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima. Kama hauna Mungu hauna uzima, lakini kama uko na Mungu uko na uzima. Ujue ya kwamba kama hauko na Mungu hauna uzima. Mimea hayo, uzima ya mimea ni muudongo. Wakati sasa umekamata tuseme kirai wala kijumba, kirai unakitia yuru hivi, kitaharibika, haitakuwa mbegu. Wakati umeingiza ndani ya udongo pale unaipatia uzima, njo kwenye uzima yake iko muudongo. Unaiweka ndani ya udongo, inaota, inakoma tena, inazaa vyengine. Na mtu mwenye hana Kristo hana uzima, hana uzima. Ukitaka upate uzima, tafuta Mungu. Usimutafutie mumaharagi, usimutafutie mumanguo. Tafuta Mungu na wewe upate uzima, upate uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unatumikia mshahara gani? Mshahara gani yenye kunatumikia? Wakati unaweza ona mtu iko natumikia Mungu, lakini ginza natumikia Mungu ni kucheza kusudi bamuone, kusudi baone kama anaimba vizuri, kusudi baone kama anatabiri vizuri, kusudi baone kama anahubiri vizuri, lakini hana uzima, hana uzima. Uzima yetu sisi wanadamu, ukipata Yesu umepata uzima. Kama hauna Yesu, kama hauna Mungu wako, hauna uzima.
Kila kitu utakiona tu ni vile. Naweza ona kiraro, banajengaka kiraro, banakijenga tu pale. Wakati batakijenga, maana ya kiraro ni kuvukisha watu. Sasa hii kiraro hayo inabakiaka pale. Zamani tulikuwa na shuka Sake na tunaenda le masoko ya Sake. Nilikuwa nabeba nani hizi njo kabuchungu na renga renga, nike tulikuwa nashuka Sake, tulikuwa napita ku kiraro ya chini. Kumbe na kiraro, wakati kiraro wanaijenga, sherti nayo itakuwa na mwisho. Kiraro ya kugihira chini njo kwenye tulikuwa navukia. Sasa wakati tulikuwa navuka tunasema eske mwenye alijengaka hii kiraro kweli itaendaka wapi? Lakini muda kidogo ilizeheka, bakajenga yengine. Sasa benye balivukiaga kwa ile kiraro balishakuwa wazee, wengine balishakufa, lakini ni kilibakia ni kiraro tu. Sasa ujichunguze, unatumikia mshahara gani? Mshahara gani? Unasema tunaketi ndani ya kanisa kila asubuhi, kila magharibi, unakutana tuko naomba Mungu, lakini unakutana mshahara ni mauti. Wakati unatenda zambi, ujue ya kwamba pale mshahara yako ni gani. Na kusikuwake mtu wa kukudanganya. Wakati utaambia Mungu mtu umwambie hivi, eske kweli huku naenda mbinguni? Wakati atakuambia wala akwambia siko naenda mbinguni na sijue ta kwenye niko naenda. Kweli ule mtu anasemesha kweli yake yote, kwa sababu kila mtu anajijua ya kwamba mshahara gani yenye huku natumikia. Ukiniambia Musa, mshahara gani saa hii ginzu nasimama, mshahara gani yenye huku natumikia, mimi naweza kukuambia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unaweza ishi kwa hii dunia, inakuambia ufanye hiki, inakuambia ufanye hiki, lakini wakati utaingia kwa ile kiti, dunia haitakuwa pamoja na wewe, haitakutetea. Na unaweza ona wakati kila nchi ukiingia mu mainchi, kila nchi iko na basoda bake, si ndio vile, na teni zao. Sasa wewe nikikuuliza, wewe unavaa teni ya namna gani? Teni yako ni ya nchi gani? Kuna mainchi hizi mbili, kuna mainchi mbili tuseme vile. Wakati banatuambia hii nchi kwenye tuko naenda tutaingia mwingine nchi, na wengine wataingia fasi yao. Ni njia mbili. Hizi njia mbili wakati unazitembea ndani, kwanza ufikiri mwa hii njia yenye mimi natembea ndani, hii njia itanifikisha wapi? Mwisho ya hii njia sasa ni mwisho itakuwa wa namna gani? Usikimbie. Sasa weye mbone unatumikia Mungu, na wakati unatumikia Mungu sasa unasema Mimi niko namtumikia Mungu, lakini na Mungu na sauti yako Mungu alishaikatara. Sauti yako Mungu alishaikatara, kwa maana ungali na tabia zenye hazikuruhusu kuingia kwake. Hii njia ya mbinguni ni njia yenye mtu anaweza anatembeaka na hataangalia pembeni. Wakati unatembea ni kujua ya kwamba hii njia sasa inaenda wapi na mwisho wa hii njia itakuwa namna gani. Utembee na Mungu. Wakati utatembea na Mungu, na Mungu atakuheshimisha. Kama hautembee na Mungu, usikufuru Mungu, useme Mungu, nilikuwa na kuomba, nilifanya hivi na hivi, nikafanya, nikaombea wagonjwa, lakini haukuna nisikia. Kweli ni wewe mwenye uliacha, kwa maana sauti yako mbele za Mungu ni kelele. Mbele za Mungu ni kelele, kwa maana haujue njia yenye unapita ndani. Inaomba ya kwamba utumikie Mungu na unajua kesho nitaenda. Sasa wakati utaenda utafikia wapi? Dunia hiki na kudanganya, inakuambia fanya hiki, kunywa hivi, fanya hiki, fanya hiki, oh, kinapendeza. Lakini kumbe ni shetani mwenye alikupiga upofu. Ndio maana inabidi wewe Mkristo utembee na Yesu. Wakristo, nimesikia, nimefuata wimbo hapa kwa wimbo ya waimbaji ilisema balisema kufanana na Yesu. Si ndio vile? Wakati unatembea na Yesu ni shere tufanane naye. Sasa weye utasema Yesu, nitaenda na wewe, nitakufuata, lakini matendo yako hapana, nitakufuata tu. Matendo yako hapana. Miye nitakuwa mwimbaji, miye nitakuwa mhubiri, lakini matendo yako ndakutumikia, lakini sitakubali matendo yako. Hizi tabia ziko ndani ya kanisa. Tabia hizi ziko ndani ya kanisa. Lakini mtu wakati anaomba, anaambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, ile sauti yako ni kelele mbele za Mungu. Kwanza tafuta hii wakati uongee na Mungu, umwambie Mungu, eske mbele zako mimi nasimama namna gani? Wakati wa kutembea sasa niko natembea aje? Mshahara wa dhambi hasa unatumikia mshahara gani? Mshahara gani? Dunia inakudanganya, inakuambia sengenya, sengenya tu mbio mbio, kesho utapatikana. Zamani tulikuwa mkorare ya fasi fulani, walikuwa naimba ile wimbo juu, walikuwa wanasema aseme wachungaji hawaonake, ase wachungaji ni taa zenye zilishazimika. Wakatunga nyimbo wakasema wachungaji wa tumbo. Ile siku ile wimbo ilivuma. Sasa na mwingine mwenye utaona mwenye ametunga ile nyimbo, sasa yeye iko wapi? Anaanza chamba wenzake, anasema mule munywe, lakini mwisho mtapatikana. Waimbaji wakaimba ile wimbo. Sasa nyuma wakasema hawa waimbaji sasa bako natukana watu. Ile wimbo mimi nakumbukaka, wanasema ile wimbo hatuitaki. Amen. Inaomba Weye ginzu nasimama mbele za Mungu, unajua. Unajua kama uko natembea na Mungu, unajijua. Kama unafanana na shangaa wako kweli, unajua. Lakini tuko nasema Mungu, nitatembea na wewe, nitaketi pamoja na wewe, lakini matendo, angalia matendo yako. Huku nashinda, huku nasema sema, unashinda huku nachambana, lakini saa kuingia mkanisa sie njoo tutakuwa wa kwanza. Matendo yako kweli, matendo yako inakutambulisha kama wewe ni nani. Mshahara wa dhambi ukubali ukatae, mshahara wa dhambi ni mauti. Wakati niko na neno, kuko neno yenye nilikuwa nimetayarisha, nilisikia sauti ikinaniambia iache, iache. Sasa ile neno ni wakati watu wanapokea unabii, batasikia unabii kuliko neno la Mungu. Mungu akanisaidia, tutazungumzaka siku moja. Sasa wakati wa neno takutana wako naangaliana, simutulie msikie neno, kwa maana Yesu hakushinda kwa sosi, alishinda kwa neno. Kaini kamwambia hivi, we Kaini, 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 angalia, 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 zambi iko mlangoni, ikina kongota juu ya mulango, lakini ni wewe mwenye inataka. Kaini akajinyamazia, akaendelea na vyake. Kaini akakamata marito. Mungu alimshauria akamwambia, Kaini, uko mubitu gani? Kaini, mawazo yako ni mawazo gani? Kumbe Kaini Mungu alimwambiaka na alikuwa na ameisha viwaza zamani, kwa sababu Mungu anaonaka. Sasa wakati Mungu akamwambia Kaini, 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 Kaini anajinyamazia. Aseme ukiniambia tu basi mimi nimeamua kuweka marito hapa, shereti nipige ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuhurumie sana. Kuna watu wenye wanakuwaka na maneno, unakutana sana maneno yao ni ya uchungu. Hakuna siku moja watatoshaka neno ya kufariji wengine. Ni mikuki, mikuki. Sasa hizi mikuki ziko natokea wapi? Unajua zamani mtu ulikuwa unaona iko natembea na mkuki. Sasa utamuona utakimbia mbele ya wakati. Zile mikuki sasa nje zilishakaisha. Lakini zile mikuki Bakristo njoo wenye bali bako nazo banabakia na zile mikuki. Bawindaji balikuwa na mikuki. Leo hii unaweza kutana muwindaji hana mkuki. Lakini ingia ndani ya kanisa, zile mikuki njoo kwenye zilihamiaka. Kuna mkuki wa maneno. Nikienda kule ninaweza kawa, lakini tu ujue ya kwamba mikuki ziko ndani Ya kanisa. Hizi mikuki inaomba Mungu, tuombe Mungu utusaidie, Mungu avunje hizi mikuki. Na wakati ile mkono yako yenye imeshika mkuki uitupe, kwa sababu siye tuko natembea na Mungu. Hey. Mshahara wa dhambi, mshahara wako ni gani? Kila mtu aangalie, ajiangalie. Unakatara tumikia Mungu, lakini mwisho unakaribia, mwisho unakaribia. Tuliko mara na wako natuambia, muamini Yesu anakuja, muamini Yesu anakuja, muamini Yesu anakuja. Kuko wenye wako nasema sasa, wakati mbone tulizaliwaka na wako nasema Yesu, sasa mbone haya kuja. Haujue ya kwamba kuna siku zako zenye Mungu alisema wewe utaishi hizi miaka. Haujue ya kwamba kama Yesu anakawia, lakini siku zako zinakaribia. Siku zako zinakaribia. Kwa hizi siku zako sasa, wewe utaona hii nilikuwa mzee, oh zamani walikuwa wananiambia oh Yesu atakuja. Sasa ona watate wameshaenda na wengine wanaenda na wengine tunakomara, sasa takuwa iko wapi? Sasa mbone walitabiri, walikuwa wanasema ase Yesu atakuja, atakuja, abo bako wapi? Si balishaenda. Ujue ya kwamba kama unaona Yesu anakawia, ni kusema apate ule na ule na ule. Lakini ujue ya kwamba kama Yesu anakawia, kuko siku zenye ziko na kukimbia yako zinakuambia niko nakuja, niko nakuja, na wewe unasema nitakula, nitavaa, nitafanya hiki na hiki, ni maproje, ni maproje. Hizi kweli alishatufundisha kwamba ni transporo. Transporo. Hii transporo sasa isikudanganye. Isikudanganye. Mtu anayendaka na chenye alitumikiaka, lakini chenye hauyatumikia hautendaka nacho. Wakati unasaidia mwenzako, ujue ya kwamba ile ndio itendaka na wewe. Kulikuwa mtu mwenye alikuwaka na marafiki zake. Hawa marafiki, kulikuwa rafiki mzuri mwenye alikuwa anamupenda, mwenye alikuwa anapendaka, na mwingine mwenye alikuwa anamupenda tu kadogo. Mu marafiki kuko wa kwanza na watatu na kuna kuwaka na wa mwisho. Lakini mwingine alikuwaka ni ule rafiki wake mwenye hakukuwa napenda. Sasa ule mwenye huku na katara njo mwenye anaendaka na wewe. Anasema sasa kunafika wakati anakuwa na masambo kwenda kusamba. Sasa naambia rafiki yake mkubwa mwenye ule mwenye alikuwa anapenda sana, anamwambia mbone niko na masambo, hautanisindikiza? Akamwambia kweli nitakusindikiza, lakini saa ya kuhukumu sitaenda na wewe. Ni wewe peke. Wakati tutaingia mubiro, mimi ndabaki. Na mwingine wa pili akasema, akamwambia sasa mbone niko na masambo, tutaenda kutribunal, utanisindikiza? Mbondiyo ndaenda na wewe ndakusindikiza, lakini kwenye wakati wataanza kuhukumu, kukuambia ulifanya hivi na hivi, Sitakuwaka pamoja nao. Ule rafiki mwenye alikuwa na katara sasa, mwenye alikuwa hapendake mu maisha yake, wakati alimufikia akamwambia, rafiki yangu unisaidie, mimi naenda kutribunal, unisaidie niende na wewe. Akamwambia, kwenye utaenda nitaenda na wewe, hata wakati wa kuhukumu nitaenda na wewe, nitaenda na wewe. Si yule rafiki mwenye alikuwa na katara akamwambia, nitaenda na wewe, na kama nikufaa nini nitaenda na wewe. Ni nini sasa? Matendo njo yenye inaendaka na mtu. Wakati siku zako zinakaribia, sisi tunaweza sema acha tumusindikize, tutamsindikiza kweli, na tuko naimba, tuko naimba, na tuko mu magari, na tuko bandugwe. Sasa watafika mbele safari ya mwisho wake, wakati tunasema acha sasa tunarudia. Nani mwenye anaendaka pamoja na mwingine? Watu wote wanarudiaka, lakini atabaki yeye peke. Matendo ya mtu ndio yenye inaendaka, inashuka ile matendo yenye ulifanyaka. Bako na kuambia upende mwenzako, lakini unakatara. Usaidie mwenzako, lakini unakatara. Imba vizuri, lakini unakatara. Tembea hivi unakatara. Ile matendo, na wakati ile matendo yako yenye unafanya njoo yenye nakusindikiza na mbele za Mungu, njoo wakati watakukatia hukumu, nayo ile matendo itakuwa pale. Mshahara wa dhambi hasa, mshahara wako ni mshahara gani? Kunatumikia inji gani? Kila mtu atavaraka teni ya mwinji yenye alitumikiaka. Kama huku natumikia Mungu, shereti uvae teni wende nayo. Kama ni kwa shetani, naye nakuwaka na manguo zake. Ndio maana sasa mshahara wako ni gani? Waza chenye niko natumikia hii mshahara SK ni mshahara gani? Na wakati siku zinakaribia nitaenda wapi? Pokea neno la Mungu. Ni wakati wa kuwaza. Eske mbone siku zinakimbia? Siku zinakimbia. Nilikuwa na miaka ningeishi miaka tuseme 40, lakini mwenye nafikia mu transenga na bakiana na ngapi? Msinisenge. Senge zile ile senge. Sasa huku nakutana ile senge unasema niende Bulaya, niende wapi, niende wapi? Hajue siku. Chunguza siku. Sasa unatumikia nani? Mshahara wako ni gani? Waza, kila mtu awaze. Tusimame. Karibu Pastor.
Mungu Baba yetu, asanti Mwenyezi Mungu wa zamani zote. Asante sababu kweli umeacha sisi wana wako tumeishi. Na ingawa kama tunatenda maovu na tunakuwa mbali na wewe, lakini sababu wewe uko Mungu mwenye rehema, ndo maana sisi wana wako tungali tumeonekana katika ulimwengu huu wa giza, lakini we peke yako Mungu Baba yetu ungali unatulinda. Jina lako litakatifu lihimidiwe milele. Asanti Mungu, asanti Mungu.
Asanti kwa maneno ambayo imetoka ndani ya kinywa cha mtumishi wako, na vile vile mmetoka neno ya kutuonya Mungu Baba yetu, neno ambayo imesema sisi wana wako, na ingawa kama tunakuwa katika ulimwengu huu, tunatumikia mshahara gani? Tunatumikia mshahara ya namna gani? Ndiyo, kuna mishahara mingi. Kuko mtu mwenye anaweza pata mshahara sawasawa na franga ambazo anaweza kula wakati angara nasimama katika ulimwengu huu, na kuko mtu mwengine ambaye anaweza tumika, lakini kama anapata wakati anatumika kusudi apate mshahara ya uzima wa milele. Na ile mshahara ya uzima wa milele ndio yenye tumehitaji sisi wana wako. Lakini Mungu, tumejichunguza kufuatana neno lako Mungu, tumeona kweli tumepita kinyume na neno lako, sababu kila mtu yeyote anajipiganako, anajisaidia, anaona kweli kukutumikia ndiyo kuko faida, lakini sababu anaongozwa na kimwili anakuwa sa mwenye kukatara neno lako. Lakini Mungu utuhurumie, Mungu Baba yetu, utuhurumie, tuchague, tuamue, tuone ni nani ambaye tunaweza tumikia, tuone kama ni ulimwengu huu wa giza, wala tuone kama ni uzima wa milele. Sisi wana wako tujichunguze, tuone namna gani tunaweza tembea. Asanti Mungu, asanti Mungu. Mtumishi wako amepungukiwa, alichoka kwa kutafuta neno lako, lakini tunamwombea wewe unayejua yote, Mungu Baba yetu, uendelee msaidia na siku ingine aone ni kitu gani atakachonena mbele ya kundi. Asanti Mungu, asanti Mungu. Bariki wa mama ambayo wamesikia neno lako, bariki watumishi wako, bariki wote ambao wote Mungu Baba yetu wamelisikia neno hili, na siku moja Mungu Baba yetu tuone namna gani tuweze kukulaki katika mawingu. Asanti Mungu, asanti Mungu. Tunakuomba na tunaamini kwa hakika kama utaendelea kutusaidia. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu tunaomba,